Umoja wa Ulaya (EU) umesema utaendelea kushirikiana na Afrika katika kuwawezesha wasanii wa mabara hayo mawili kuongeza ufanisi katika kazi zao za sanaa na utamaduni. Akizungumza mara baada ya uzinduzi wa mradi wa mashirikiano baina ya bara la Afrika na Ulaya katika mambo ya kiutamaduni, mtendaji mkuu wa mradi huo Fina Witke kutoka taasisi ya Goethe ya Johannesburg amesema ushirikiano huo unalenga kuwapa wasanii fursa zaidi ya mafunzo, kubadilishana uzoefu na kupata masoko mapya ya kazi zao.
The sub-Saharan component of the Africa-Europe Partnerships for Culture introduces a new generation of cultural collaboration between Africa and Europe. It wants to reshape dialogue, collaboration and exchange and visual arts and performing arts. Under that, we developed four work packages to attend to different areas of cultural collaboration. So we have a work package on mobility, on co-creation, on structural fund, and mainly in the two disciplines of visual and performing arts. In the design of the program and the projects, we worked very closely with artists and activists and researchers on the ground to make sure that the project represents all steps, all elements of the value chain of cultural production.
Baadhi ya wadau walioshiriki uzinduzi huo kutoka Ten Studio na mkurugenzi mkuu wa chuo cha muziki Halda Mohamed wameelezea umuhimu wa mashirikiano hayo pamoja na kueleza fursa zitakazowasaidia wasanii kukuza vipaji vyao.
Ni fursa nzuri kwa chuo kwa sababu kutatokezea hizi opportunities za funds kwa ajili ya wasanii. Kwa hiyo na sisi kama ni chuo tunachotoa elimu za wasanii tunaweza tukafanikiwa kupata mojawapo ya hizi funds ambazo zinataka kutolewa kwa ajili ya kuendeleza wasanii. Ni mpango mzuri kwa sababu nchi za Sub-Sahara zitakaposhirikiana, badala ya kufanya mashirikiano ya mbali zaidi, kwanza unatizama wale ambao wako karibu yako kuweza kufanya nao kazi within Africa. Inaweza kawa ni fursa nzuri ukawa unafanya kazi nyingi na kushirikiana na watu wengi walioko Afrika na wasanii wako wakaendelea mbali kufanya mabadilishano na maendeleo zaidi katika sanaa yao.
Nadhani itatoa fursa na itatupatia nguvu zaidi kwa ajili ya kutengeneza yale ambayo tumefikiria kuyatengeneza, kwa mfano kukuza wigo wa hizo institution ambazo tunazisimamia na shughuli ambazo tunazozifanya. Utamaduni unabadilika, tusistiki tu kwenye mazingira. Leo tunatumia simu, ni utamaduni umekuja. Kwa hiyo hivi vitu tusistiki kwenye formula za miaka hiyo, wakati tuna kujichelewesha katika hapa tulipokuwa. Je, tuna shape jamii zetu vipi kwa mazingira haya tuliokuwa nayo? Kwa sababu tuko kwenye teknohama sasa hivi. Ulikuwa unapiga picha inarudi miezi 3, sura ushabadilika, lakini sasa hivi ndani ya sekunde 1 picha yako tunaiona na inaprintiwa saa hiyo hiyo. Kwa hiyo tujifunze kubadilika na nyakati, kwa sababu ni wakati sahihi zaidi kuliko kuwa wachelewaji ambao tukawa tunatengenezewa huduma ambao sisi tukawa sasa ndio wanunua huduma. Leo AI imekuja, si ndio? Akili mnembo, lakini sisi ndio tunakuwa wanunuaji badala sisi pia kuwa watengenezaji. Kwa nini tusitengeneze AI zetu za Kiswahili watu watumie huko Ulaya? Kwa nini sisi tutumie zao tu?
Nadhani ni kuweza kutumia vizuri hizi fursa zinapotokea, ikiwemo kushiriki katika makongamano ya aina hii, kwa sababu hapa ndipo tunapopata taarifa. Leo tumekutana na watu kutoka Afrika Kusini wapo hapa, wengine wametoka Ethiopia wapo, wapo watu kutoka Malawi. Kwa hiyo kwanza inaunganisha watu, lakini pili ni sehemu ambayo tunaweza kupata taarifa hizi ambazo zinaenda kusaidia wasanii mmoja mmoja na wasanii kwa ujumla, kwa maana ya vikundi na taasisi ambazo zinadili na sanaa. Kwa hiyo kukiwa sasa kuna mfuko maalum ambao utawezesha wasanii kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, maana yake sasa inakuja kutupunguzia sisi ambao tunaendesha matamasha ya kimataifa hapa Zanzibar mzigo mkubwa ambao tulikuwa nao wa kuleta wasanii kutoka sehemu mbalimbali. Sasa kwa vile kuna mfuko ambao utaenda kukava hiyo amount, kwa hiyo ina maana hapo tunaenda kupata tahafifu kidogo katika uendeshaji.
Safia Hussein, ASAM Online TV.